Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mrembo hapa bwana, au si bwana? Kama ambavyo namuona ni mrembo kweli kweli, amependeza kitu cha kwanza, lakini pia ni msanii wa Bongo Movie, anaigiza kwenye series ya Dunia, anafahamika kama Cathy, au si bwana? Amemwacha mume wake kisa tu anataka penzi la manyanya. Ameshoboka na penzi la manyanya, ameshoboka na penzi jipya. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay, umependeza.
Asante.
Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Catherine John.
Okay. Kumbe jina lako ni jina lako halisi?
Jina langu halisi.
Nikajua jina la kisanaa.
Hapana.
Kwa nini uliamua kutumia hilo?
Basi niliamua tu kwa sababu sipendi kubadilisha badilisha majina.
Hujataka kutafuta lile jina lako unique?
Hapana, sijataka. Nalipenda jina langu hili. Ila kama ikitokea labda kazi inataka nibadilishe jina nitabadilisha.
Utabadilisha. Lakini utabadilisha kwa muda, lakini sio itakuwa ndio hilo utakalokuwa unatumia.
Kwa muda, ila kama jina, maana jina lina tabia. Yaani sio mtu anaitaka jina, ila jina linamtaka mtu. Kwa mfano ukapewa jina, jina hilo hilo yani ndio likakua. Kwa hiyo inabidi tu tumie jina hilo hilo ambalo limekuwa kubwa.
Okay. Sawa. Tunataka tuanzie hapa, safari yako ya kuigiza imeanzia wapi? Cathy ameanzia wapi kuigiza? Amekutana na changamoto zipi, au sio bwana?
Mi kuigiza nimeanzia Tegeta. Kuna sehemu moja, kuna jamaa nilimcheki kipindi nipo nyumbani, nilikuwa naangalia kwenye TV, nikamuona anafanya interview sinema zetu. Baada ya kumuona ikabidi nimtafute. Alivyonitafuta akaniambia, we njoo da, ukija nitakupa connection utafanya kazi.
Okay, wakati ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mwanza.
Ulikuwa Mwanza. Oh. Kwa umeshamaliza kusoma au ilikuwaje?
Nilishamaliza kusoma.
Umeshamaliza kusoma. Ulikuwa unapiga mishe zako tu kawaida?
Nilikuwa tu nyumbani kawaida.
Ulikuwa nyumbani kawaida. Ulikuwa umeolewa?
Hapana, nilikuwa nyumbani.
Okay. Haya. Toka umalize kusoma na nyumbani umekaa muda gani hadi huyu jamaa amekucheki, ulikuwa na muda gani toka umalize?
Toka nimalize kusoma, nilikuwa na muda nyumbani muda mrefu.
Okay.
Sema kipindi ni kuna kipindi niliondokaga nyumbani nikaja huku, da huku kuna dada yangu nikakaa, baadaye tena nikarudi nyumbani.
Nyumbani. Okay, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nikaja Tegeta huku. Baada ya kufika Tegeta nikafanya, yani ile nimefika tu. Nimefika kama mwezi wa 10 hivi. Nimefika huku kesho yake wakaniita, njoo ushuti, nikaenda. Hapo sijui chochote. Ila napenda tu kuigiza.
Okay.
Nimefika wakaniambia natakiwa ushuti tena, amenikata. Kweli nikashuti. Wewe wanasema wewe umefanya vizuri vizuri. Nikashukuru. Muda na shuti hapo kuna mtu akawa ameniona. Akasema wewe nimekupenda, afu kuna watu wanahitaji msichana wa kuigiza nao. Haya niunganishe nao, akaniunganisha naye. Kumbe mtu aliyeniunganisha naye ni kameramani wa Bailam. Kwa hiyo ni kameramani wa Bailam. Nikawa nimempigia simu akaniambia njoo sehemu fulani huko Yombo. Basi nikawa nimeenda Yombo. Kufika Yombo tukawa tuna shoot sasa na Bailam hivi vinanili vya YouTube huku. Nimeshoot. Baadaye Bailam akaanza kuja kushoot kwa Baba Asma huku. Baadaye yeye kuanza kuja kushoot kwa Baba Asma na mimi nikadiunga nikaja huku huku.
Kaja huko.
Tukawa tunakuja. Sema nikashuti shuti, sema sikuwa na kipaji sana, hamna kitu ambacho nilikuwa nakijua. Nilikuwa bado sina sanaa yoyote. Kuna kaka mmoja akaniona, anaitwa Butua Maginga, kama unamuona yupo kwa Cram siku hizi.
Okay.
Akaniambiaje, wewe una kipaji sema hamna unachokijua, inabidi nikuchukue twende darasani kwetu ukafundishwe, kuna mwalimu wetu anafundisha vizuri kweli. Kweli nikatoka nikaenda darasani kwao, nikafundishwa hapo. Baada ya muda kweli nikakomaa. Nikafanya fanya kazi hapo, baadaye nikatoka tena nikarudi huku sasa kwa Baba Asma.
Basi.
Ndio.
Ulifundishwa muda gani?
Nilikaa kama mwaka hivi. Nilikaa mwaka, lakini ndani ya huo mwaka kuna kazi tulifanya.
Wapi? Kwa nani?
Huko Darasani kwa director Machupa tulifanya huko hapo hapo kazi. Kibao zipo YouTube huko pia.
Sawa. Wakati umerudi tena kwa Baba Asma, kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kwanza kabla ya nikiwa huko kwa darasani, Baba Asma alikuwa ananipigia simu na kuja kushoot. Kwenye Jini Latifa nilishoot kwa mwenyekiti. Yaani nilikuwa na shoot sema sio zile sini kubwa kubwa. Una shoot unaonekana sini moja, sini mbili, sini ngapi, unaondoka unaenda nyumbani. Nilivyorudi sasa huku, nikasema ndo narudi sasa mazima nije kutulia sasa kwa Baba Asma. Nikakuta familia ya Mzee Kicheche ndo inaendelea.
Kwa ukaingizwa.
Nikaingia, sema kulikuwa na watu wengi sana kipindi hicho, nikaja kuingia mwishoni huku kama sini tatu hivi za mwisho nilicheza. Baada ya kuisha familia ya Mzee Kicheche ikaja Pilipili, tukafanya kama hivyo, ikaishia ishia huko. Tukafanya sijui Like Father Like Son, ndo tukaja Agano pia. Tumefanya Agano, tumemaliza, tumeingia kwenye Dunia.
Okay. Dunia ni series ya namna gani kwa upande wako?
Dunia kwa upande wangu ni series kubwa sana na ni nzuri, yani inaelimisha, imebeba kila kitu cha duniani.
Okay.
Ukisikia duniani mambo yote ya dunia yapo mle ndani.
Sawa. Series ya Dunia imekupa umaarufu kiasi gani? Watu wamekufahamu kiasi gani? Lakini pia ukitembea mtaani au simu zinaita kiasi gani?
Simu zinaita, kutembea mtaani ndo kama hivyo. Watu, hata nikipanda daladala, wewe si Cathy wa Dunia wewe. Yaani kiufupi imenipeleka, kuna sehemu imenipeleka, lakini bado nahitaji kupambana zaidi ili nipeleke zaidi na zaidi.
Okay. Ulitegemea kwamba jina lako litakuwa kwa kiasi hicho?
Nilitegemea kwa sababu niliamini kama mtu ukifanya kitu kizuri ukapambana na kikaenda, popote unaweza ukaonekana.
Unaweza kuonekana. Okay. Sawa. Ulikuwa na mpenzi wako, umekaa naye kwa muda mrefu, miaka 2, lakini baada ya kumuona tu Manyanya ukavutiwa na Manyanya. Kitu gani ambacho cha ziada kiliongezeka baada ya kumuona Manyanya?
Basi tu pengine yule mpenzi wangu niliishi naye, lakini sio mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa baada ya kumuona Manyanya, Manyanya ndo nimempenda, lakini yule sikuwa nimempenda.
Kwa hiyo ukawa unatamani kile kitu ambacho anasifiwa Matilda, ungekuwa unasifiwa wewe.
Ndio.
Lakini jamaa anaenda vice versa, anapenda hiki, kesho akimkuta Matilda anampenda hiki anachokifanya.
Yaani ananichanganya sana.
Anakufanya.
Kwa ndo hivyo.
Ulikuwa unajisikiaje?
Kuna namna anajisikia vibaya anavyomsifia Matilda, anafanyaje? Mimi naumia yani.
Katika jamii ya mambo kama hayo yapo. Au sio bwana? Yaliwahi kukutokea labda kwenye maisha yako ya kawaida, kile ambacho umekionyesha kwamba ulikuwa kwenye mahusiano yako kama kawa ni nani na nini fresh, na ikatokea kwamba jamaa kaamua kabisa kukupangia hata nyumba, lakini from nowhere ukakutana na mtu tu ukaamua kumpenda?
Yani hiyo kukutana tu na mtu nikampenda ishawahi kutokea, lakini haijawahi kutokea kwamba nina mpenzi. Ilitokea mtu nikampenda nikiwa sina mpenzi, nikiwa single yeye. Lakini kusema nina mpenzi kasha nipa
Haijawahi kutokea. Na hata kama ikitokea
Siwezi kufanya hivyo, siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye simpendi.
wewe humpendi. Tunaweza kawa nampenda lakini akaja baadaye ukaona huyu ni bora zaidi.
Hapana, siwezi. Yaani nikisema nimpende ni yani nampenda mazima.
Mazima. Una huruka ile ya kubadilisha badilisha.
Hapana.
Kile ambacho umekionyesha kwenye ile Dunia sio maisha yako.
Hapana, sio maisha yangu kabisa.
Sio maisha yako kabisa. Okay, wewe ukipenda umependa.
Nikipenda nimependa, kama sijakupenda sijakupenda, na utajua kwamba sijakupenda.
Sasa Manyanya, unaona kuna dalili kweli za kukupenda?
Sijui maana hata sioni, labda huko mbele hatuwezi jua.
Huwezi jua. Kwa hiyo unamsikilizia tu direct. Na akikusogelea karibu hivi unajisikiaje?
Wewe najisikia vizuri.
Nasema hapa ndo mwenyewe. Mwanamke ndo mimi sasa.
We acha.
Unajihisi kama upo wapi?
Kama nipo peponi.
Kumbe inatokeaga hivyo kwa mtu ambaye unampenda.
Inatokea.
Okay. Sawa. Vipi kuhusiana na wazazi wako? Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanasemaga kwamba sanaa kwa mwanamke ni kama uuni fulani hivi. Kwa wazazi wako ipoje?
Ndio hivyo pia kipindi naanza wazazi wangu hawakukubali sana. Waliona kama vile uhuni, unafanya nini? Acha, maana walikuwa wanataka niende jeshini, nikafanye kazi jeshini huko. Acha, unafanya, ila Mimi nilikomaa nikamwambia ndo kitu ninachokipenda na nitafanya na Mungu atanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda wakitembea njiani, mtoto wenu tunamuona wapi wapi. Kwa hiyo ile naona sasa inawapa nguvu. Kwa hiyo sasa hivi hawaniambii tena sijui acha sijui nini.
Sasa hivi hakwambii tena hivyo.
Hapana, sasa hivi yani wamekubali kila kitu.
Oh. Na kuna baadhi ya kitu heshima imeongezeka.
Sana tu. Hata wale waliokuwa wananiambia, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wananiambia acha, ondoka, unapoteza muda, sijui ni nini. Lakini mimi nilikaza, nilipambana.
Sasa hizi simu zinaita.
Zinaita sana tu.
Wanakupigia. Naomba nafasi. Tafutie.
Ndio, hizo waga zinakosa sasa.
Na wewe unawajibu vipi?
Zikosi. Nafasi zikipatikana nawaita, na kweli zikipatikana nawaita.
Unawaita. Hata kama wapo mkoani. Wanakupigia ni wapo mkoani.
Wa mkoani wananipigia tu kunipa hongera, tunakuona.
Okay. Lakini wa huku
Wa huku ndo hivyo, ukipata nafasi tunaomba. Na kweli zikipatikana nawaita, wanakuja wanafanya.
unawaita. Wanafanya. Na wanajisikia burudani.
Wanajisikia vizuri.
Neno lako moja kwa wale ambao wanatizama Dunia.
Nawapenda jamani. Watazamaji wa Dunia nawapenda sana sana sana. Muendelee kutazama Dunia.
Okay. Sawa. Yes. Bwana huyu ni Cathe wa kwa series ya Dunia au sio bwana? Anaye mpenda Manyanya. Mme wa mtu lakini bado anampenda.
Nampenda sana.
Sababu kibao.
Nampenda sana Manyanya yani.
Okay.
Nampenda mno.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante.